Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua ya.
Ninanena ujumbe wenye kichwa kisemacho kukabiliana na kuzishinda nyakati ngumu. Lakini leo tuangalie kipengele kidogo sana cha vitu vinavyomtengeneza mtu ambaye ni mgumu.
Hebu mwambie mwenzako mtu mgumu.
Yaani kama kuna nyakati ngumu basi kuna watu wagumu. Nyakati ngumu hazidumu, lakini watu wagumu wanadumu. Sasa mojawapo ya jambo linalowatengeneza watu wagumu ni hili: wanaliweka tatizo katika mtazamo sahihi. Kwa hiyo ninataka nifundishe kanuni sita ambazo zinahusiana na shida. Kanuni sita zinazohusiana na shida.
Jambo la nne, kila shida itakubadilisha. Every problem will change you. Kila shida itakubadilisha. Waraka wa kwanza Petro 1:6
anasema wamefurahi, lakini kabla ya furaha walikuwa wamehuzunishwa na majaribu ya namna mbalimbali. Ndio maandiko yanavyosema. Yaani walipita katika changamoto, walipita katika mateso na maumivu, lakini baada ya hayo wakafurahi kwa Bwana. Kwa nini furaha imekuja? Kwa sababu wameuona mkono wa Bwana. Na hata mimi niseme, unaweza ukawa kwenye shida na changamoto na maumivu na mateso, lakini baada ya dhiki ni faraja. Maana yake baada ya mateso lazima kicheko kitakuja kutokea katika jina la Yesu. Kwa nini kicheko kinatokea? Ni kwa sababu ya matokeo yaliyotokea, kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya maumivu, kwa sababu ya shida. Unapotoka kwenye shida, mbele yako ni kicheko. Kwa nini? Shida umeziacha, mateso umeacha, maumivu umeacha, ndio maana sasa ni kicheko. Nini maana yake? Majaribu yamekubadilisha, umeona mkono wa Bwana katika maisha yako. Nataka niulize ya kwamba ni nani anapita kwenye shida, ni nani anapita kwenye maumivu? Na nataka nikwambie siku hii ya leo, mateso au shida hazitadumu, lakini watu wagumu ndio watadumu. Wazee wetu wa imani walipita kwenye shida, lakini kwa sababu walikuwa watu wagumu walishinda, lakini shida zikapita. Leo tunasoma tu, imekuwa na historia. Tunataka siku moja wewe ulete neno la ushuhuda ndani ya nyumba ya Bwana ya kwamba nilikata tamaa, lakini sasa nimeimarika. Nilikuwa ni mgonjwa, lakini sasa nimepona. Nilikuwa sina kazi, lakini sasa nina kazi. Nilikuwa ni mpweke, lakini sasa mimi sina upweke. Matokeo yake ni kwamba shida ziwe ni historia.
Amen.
Shida kwako zitakuwa historia.
Haleluya, watumishi wa Bwana. Petro anasema wanafurahi baada ya kutoka muda fulani, walikuwa kwenye shida mbalimbali, kwenye mateso mbalimbali.
Na jambo la tano la kujifunza,
you can choose what your problem will do to you. Unaweza ukachagua hiyo shida ifanye nini kwako. Yaani wewe una uchaguzi, unataka hiyo shida ikufanyie nini? Unataka hiyo shida ikunyonge ufe, au unataka ubebe ushuhuda useme kweli Yesu yupo?
Unataka hiyo shida ikunyong'onyeshe uwe na maswali moyoni ya kwamba hivi kweli mimi ndivyo nilivyo, au unataka useme pamoja na Bwana nitatenda makubwa, maana hata katika shida hii Yesu yuko pamoja na mimi, hata katika shida hii ninaishi na ninamtumikia Bwana. Unataka hiyo shida ikufanyeni?
Najua kila mmoja ana shida. Hata nikiuliza nani ana shida, ni vitoto tu ambaye anaomba hela anataka kunywa juisi. Kaniletee zawadi. Zawadi gani? Pipi. Unaweza ukaogopa mtoto anapokuagiza zawadi.
Wewe kama mwanadamu mara nyingine unaweza ukashindwa kutawala muda. You may not be able to control the time. Unaweza ukashindwa kutawala muda au Ukashindwa kutawala nyakati ngumu.
Unaweza ukashindwa kabisa,
lakini
unaweza kutengeneza namna ya mwitikio wako kwenye shida. Unaweza ukashindwa kuzuia au kutawala nyakati ngumu, lakini unaweza ukatengeneza namna ya kuitikia kwenye hiyo shida. Shida ina mwitikio. Haleluya!
Shida ina mwitikio. Angalia Daudi. Daudi alipoikuta shida pamoja na jeshi lake, Daudi alipoikuta shida pamoja na jeshi lake, waliamua kuitikia shida.
Waliitikia kivipi? Biblia inasema wanaume wadogo kwa wakubwa walilia. Ukisoma hiyo Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 10 utaona
walilia. Biblia inasema wakalia, wakalia hata walipofikia hatua ya kuwa hawana nguvu ya kulia tena.
Nilimuona mama mmoja nyumbani kijijini, alifiwa na mtoto wake wa kwanza, alilia sana. Yaani wakafululizana tu, mwezi huu mwezi huu. Akafiwa na mtoto wa pili, alilia. Mtoto wa tatu alipokufa, tena alikuwa rafiki yangu sana, tulikuwa tunacheza naye tukiwa watoto. Unajua yule mama anapolia machozi akawa hayatoki, anachama tu, lakini yaani utafikiri anatania wenzake nini, machozi yamekauka, amelia, amechoka. Kwa hiyo amebaki kuachama tu, analia, machozi hayatoki.
Hawa wanaume walilia mpaka wakaishiwa nguvu. Ndio chaguo lao walilolichagua kukabiliana na shida. Mimi nataka nikuulize, ni mchaguo gani au ni njia gani umechagua ili kukabiliana na shida? Lakini baadaye Daudi tunamwona, Biblia inasema ya kwamba akajitia nguvu kwa Bwana. Haleluya! Alipojitia nguvu kwa Bwana, akaenda akamwambia kuhani, akasema nipe naivera, nipe naivera niende madhabahuni. Akaenda madhabahuni na naivera, akaenda kumuuliza Yehova, akamuuliza Yehova, niwafuate nikawapige? Nitawapiga au itakuwaje? Mungu akamwambia nenda, utawapiga, utarudisha watoto, utarudisha wake, utarudisha na mali, nenda. Nini? Ni mchaguo aliyouchagua Daudi kukabiliana na shida. Nataka nikuulize wewe, ni namna gani unachagua kukabiliana na hiyo shida? Namna unavyochagua kukabiliana na hiyo shida ni namna ambavyo hiyo shida italeta matokeo katika maisha yako. Kama utakata tamaa, shida itafanya kazi ya kukukatisha tamaa mpaka umie. Kama utakuwa mtu wa kulia, shida itatengeneza mazingira ya kulia na utapata matokeo ya kulia. Kama utataka kukimbia hapa Dar es Salaam au jirani na ndugu zako wasikujue, shida itatengeneza tatizo linalofanana na hii. Lakini nataka nikwambie, ukijitia nguvu kwa Bwana, ukaenda mbele za Bwana, ukamwambia Bwana, nina shida moja mbili tatu, nipe njia ya kutokea. Maana Biblia inasema ya kwamba kila jaribu lina mlango wa kutokea, na mlango wa kutokea ambao Mungu anaachilia ni baada ya wewe kutulia mbele za Bwana. Ukitulia mbele za Mungu kwa njia ya maombi, kwa neno, kwa kutafakari shuhuda zake, Bwana ataonyesha njia namna ya kutoka kwenye hiyo shida. Haleluya, haleluya. Na hata Paulo alikuwa na shida, akaenda mbele za Bwana, akaenda mara moja, Mungu akumsikia. Akaomba mara ya pili, Mungu akumsikia. Akaenda mara ya tatu katika maombi, Mungu akamwambia, neema yangu inakutosha. Maana yake ndani ya hiyo shida, neema yangu inakutosha. Maana yake mimi nitakuwezesha katika hiyo hali na utaona madhara ya hiyo hali. Yeye alikuwa anaomba mwiba umtoke, lakini Mungu akamwambia mwiba ubaki hapo hapo, neema yangu inatosha. Katika udhaifu huo ulionao, mimi ninaenda kujitukuza. Hata mimi niseme siku hii ya leo, unapotulia mbele za Bwana, neema ya Bwana itafunuliwa maishani mwako. Wengine watashangaa, unaendelea kuishi, unaendelea kuisha, unaendelea kuishi, unaendelea kuishi. Wengine walifikiri utaisha, lakini wewe huishi. Kwa nini? Neema ya Bwana inatosha. Wengine walifikiria utakimbia Dar es Salaam, lakini unaendelea kuishi, unaendelea kuishi. Neema ya Bwana inakuwezesha katika haya haya. Wengine walifikiri utafunga duka, utafilisika, lakini neema ya Bwana, unapotulia, neema ya Bwana inakuwezesha katika mazingira hayo. Watashangaa unaendelea kustawi, watashangaa unaishi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Unaweza ukachagua jaribu likufanyie nini.
Unaweza ukachagua jaribu likufanyie nini. Unapokabiliana na changamoto unafanya nini? Daudi alitafuta namna hasi, akakaa, akaanza kulia na ndugu zake. Ilikuwa hasi, lakini baadaye akaipata chanya, akajitia nguvu kwa Bwana, akamwomba Bwana, akasikia sauti ya Bwana, akasonga mbele. Wewe unachagua nini?
Au unafikiria hiyo shida ni ya wewe tu, hajawahi pata mtu mwingine? Unajua hiyo ndio shida, shetani anatudanganya kwamba hiyo shida ni wewe tu, hakuna mtu aliyewahi pata shida kama hiyo. Haya maumivu ni ya wewe tu, huo ugonjwa ni wa wewe tu, hakuna aliyewahi pata ugonjwa kama huo. Tena nakwambia utapata aibu. Hizo ni kelele za shetani. Lakini nataka nikwambie wazee wetu wa imani walikabiliana na haya mambo,
wakawa watu wagumu, wakashinda katika jina la Yesu. Jiulize unapopambana naye,
je, hivi ninavyofanya kutaleta heshima kwangu na familia yangu?
Hivi ninavyofanya ninapokabiliana na hili jaribu italeta heshima kwangu na familia yangu na wadogo zangu na wazazi wangu? Hivi ninavyokabiliana na hii shida italeta heshima? Hivi ninavyokabiliana na hii shida italeta furaha kwa watu wengi? Ninavyofanya hivi na hiyo shida, ninavyojaribu kuipambana na hiyo shida, kutaleta furaha kwa watu wengi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni namna chanya. Hivi ninavyokabiliana na hii shida, hii namna
itaijenga jamii yangu? Will this way contribute to the building of the society? Namna hii itasababisha kuijenga jamii yangu?
Namna inavyopambana na hii shida, watu wakisikia watajengwa na vile nilivyofanya. Kanisa likisikia litajengwa na hivi mimi nilivyofanya, au ni aibu? Je, familia niliyo nayo nyumbani na familia ya kanisa itapata heshima? Yaani vile unavyofanya, unaweza kuwa ni mtoto wa kike au kijana wa kiume au ni mama na baba, namna unavyopambana na hiyo shida, je, familia ya House of Grace au familia ya nyumbani itapata heshima? Au jamii inayonizunguka itapata furaha? Wapendwa katika Bwana, nataka nikutangazie siku ya leo ya kwamba nyakati ngumu hazidumu, lakini watu wagumu wanadumu. Na ndio maana Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Paulo anaongea baada ya kupita kwenye shida, baada ya kupita kwenye vita, baada ya kupita kwenye gereza, anasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Nami niseme kwa wewe siku hii ya leo, katika mambo yote unayoyapitia wewe utashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu Yesu alitoa uhai kwa ajili yako. Haleluya, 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 haleluya. Hata Yohana analiambia kanisa, ninyi watoto wadogo msiogope, maana aliyoko ndani yenu ni mkubwa kuliko aliye nje. Maana yake Roho wa Bwana anayekaa na ninyi ni mkubwa kuliko shetani. Nataka nikwambie uwezo wa Bwana ulioko ndani yako ni ukubwa kuliko majaribu, ni kubwa kuliko mapepo, ni kubwa kuliko kifo. Pokea muujiza wa Bwana siku ya leo, pokea uponyaji wa Bwana siku ya leo, pokea ujasiri wa Bwana siku ya leo, pokea kustawi kwa Bwana siku ya leo, pokea furaha ya Bwana siku ya leo. Haijalishi uko kwenye shida, haijalishi uko kwenye changamoto, haijalishi uko kwenye matatizo, lakini nataka nikwambia pamoja na Bwana tutatenda makubwa. Naomba tusimame pamoja na Bwana, tutatenda makubwa. Wale waliosubiria kupotea kwako hawataona, wale waliosubiria kurudi nyuma kwako hawataona, wale waliosubiria kufa kwako hawataona, wale waliosubiria kukata tamaa kwako hawataona, katika jina la Yesu. Haleluya.
Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi,